Basi ninaendelea tena kwa mara nyingine baada ya kuzinduka kwenye umauti zile dakika 45. Unaweza ukaniuliza ni kitu gani kilitokea. Ninakumbuka kitu cha kwanza nilijazwa na Roho Mtakatifu. Yaani nilisikia kama mvua ya upepo, unaweza ukasikia mvua ya upepo kutoka mbali, kama kimbunga fulani. Basi ikawa imeijaza ile nyumba sasa. Ilivyoijaza ile nyumba nikaona kama kitu fulani kinanigusa kichwani afu kinaingia kwenye mwili. Nikaanza kutetemeka.
Pale pale.
Pale pale nikaanza kutetemeka. Sasa najitahidi kujizuia nashindwa. Lakini na kinywa kimekamatwa, nikaanza kusema lugha. Lakini moyoni nasikia furaha.
Eh.
Alafu nikaisikia sauti inaniambia ni mimi Yesu, usinizuie, nimemtuma Roho Mtakatifu atakaye kusaidia kwenye mambo yote. Acha. Basi nikawa nanena kwa lugha. Sasa ile lugha nanena lakini sielewi. Lakini moyoni nasikia furaha. Sasa nje huku kulikuwa na makundi ya watu. Wengine wanasema amejazwa majini, yani mashetani.
Ah, mashetani anasoma.
Kwa sababu pale waliokuwa wameokoka walikuwa wachache pale chuoni pale eneo nililokuwa nakaa. Wengine wakasema haya ni mambo ya kilokole. Basi nimeomba pale saa nzima. Yaani nimeomba karibu saa nzima pale, nimeomba, nimenena kwa lugha, nimenena. Nilipomaliza nikajikuta ile nguvu inapungua, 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 inapungua. Baadaye nikajikuta nimeshusha pumzi, nimetulia. Nikasikia sauti inaambia usimzimishe Roho Mtakatifu, nitakuonyesha kuanzia sasa hivi mambo makubwa ambayo ulikuwa hujawahi kuyaona. Basi mimi nilipomaliza pale, wale wenzangu, kwa sasa ilikuwa ni askari wenzangu, wale, George unauma? Nikamwambia hapana. Baadaye nikasikia sauti, usiwaambie chochote, hawakuelewa na kuona umechanganyikiwa.
Umechanganya.
Kwa hiyo hata ukizungumza sasa hivi usizungumze lolote, nyamaza kimya. Sasa nilipolala sasa, ndio kwa sababu alishazoea wale wachawi kunipiga miaka 3 kama nilivyoeleza awali kwamba miaka 3 nilikuwa silali. Basi usiku ule tena, siku ile aliwahi mapema saa 5.
Wachawi.
Kwa sababu nilikuwa ikifika saa 4 saa 5 nikifumba macho tunapigwa makofi na watu nisiowaona.
Wakati huo unajazwa Roho Mtakatifu, si bado hujaokoka?
Nilikuwa sijaokoka.
Si?
Yaani hilo ni tukio ambalo Mungu amelifanya kabla sijaenda kukata shauri. Yaani kuna uwezekano mtu Mungu akimsamea anamjaza nguvu pale pale.
Okay.
Yaani mimi nafikiri ilikuwa ni special kwa ajili yangu.
Yeah.
Sasa usiku ule sasa kilichotokea, nilikuwa miaka hiyo mitatu kuanzia saa 4 saa 5 nakuwa macho. Nikifumba macho navutwa masikio na watu napigwa makofi.
I see. Hao wachawi.
Wachawi miaka 3. Kwa hiyo ndio hii nikaingia kwenye ulevi, kwenye kwenda kwa waganga iliposhindwa, kama kwa ili nilale usingizi.
Ili upoteze.
Sasa nilipolala siku hiyo walishazoea siku zote kama George yule wa siku zote.
Eh,
Kumbe mtu akishaokoka kuna ulinzi.
yes.
Kwanza damu ya Yesu inamfunika jeshi la malaika. Sasa wakajua ni George wa siku zote kumpiga makofi. Nimelala kwanza nikasikia sauti niombe. Nikasema Bwana Yesu nilinde, nizungumza maneno machache. Nikalala saa 5 hivi. Nilipolala kufika saa 6 nasikia sauti amka. Nikaamka. Sasa nikakaa tu kitandani, sijui kwa sasa sijafundishwa sala, sijafundishwa kuomba na sijajua kumtumia Roho Mtakatifu kwa sasa sijapata mafundisho.
Eh, huelewi chochote. Eh.
Nikasikia sauti omba. Basi nikapiga magoti kwa sababu nishazoea sala ya Baba yetu huko tulikotokea kwenye dini za mwanzo.
Eh, ukaomba. Eh.
Nikapiga magoti nikaanza kusali, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako timizwe. Baadaye nilipopiga magoti nasema hiyo sala ya Baba yetu, naambiwa hiyo sala haifukuzi pepo. Nikasema sasa nifanyeje? Nikasikia sauti na niambia sema Baba katika jina la Yesu. Sasa niliposema Baba katika jina la Yesu, mdomo kakamatwa. Kwa sababu nishajazwa Roho Mtakatifu sijui kutumia, nikaanza kunena kwa lugha.
Eh.
Nimenena kwa lugha pale. Sasa kilichotokea, Mungu alichokifanya, akanifungua macho nione nje. Yaani macho yangu akavuka ukuta.
Eh.
Naona nje kundi la watu kama 20. Anaambia unaona hawa? Hawa siku zote ndio waliokuwa wanakutesa, hawa ni kundi la wachawi. Sasa wale watu asema sijui amepata wapi, na wasikia kabisa. Amepata wapi uchawi huyu? Huyu kijana nafikiri amechukua dawa sijui wapi. Hawa alienda kwa waganga nini? Leo ni watu tofauti leo. Na wasikia kabisa. Mimi niko ndani lakini nje nawasikia.
Wanazungumza eh.
Yaani Mungu aliniunganisha nisikie. Kwa hiyo nikawa nasikia hata mwezi nikaanza nikashangaa kama mtu anawapiga viboko kule nje. Ina maana mtu akiokoka mara moja Mungu anatuma ulinzi wa jeshi la malaika.
Eh, anamtumia malaika wake.
Baadaye akakimbia. Sasa walivyokimbia, kilichotokea siku ya pili, wakarudia tena. Wachawi huwa hawakomi mpaka wakutane na nguvu ya Mungu.
Eh, wow.
Siku ya pili, siku ya tatu nikasema Mungu ni nini hiki? Siku ya tatu baada ya kuondoka, waliondoka saa sita sita hivi, wakatuma panya. Sasa mimi niliona kama panya wa kawaida.
Unajua, unaweza ukaona kama viumbe hivi, viumbe vinaweza vikanuiziwa. Mimi nilikuwa sijui, lakini baada ya kuokoka wakajaa panya kwenye ile nyumba tulikuwa tunakaa kama watu wanne hivi. Wamejaa panya saa 4. Sasa saa 4 ile ya usiku wamejaa panya, mapanya buku makubwa kabisa. Sasa nikasema, nishangaa wanapanda kwenye neti, wanapanda kwenye vyombo. Sasa wengi, yani kundi, na pale hatuko porini, lakini wamejaa panya.
Wengi.
Sasa mimi nashangaa wenzangu wanalalamika, panya hao, panya hao. Sasa sauti ya ndani inaniambia, George Musa sio panya halisi hao.
Mapepo.
Hayo ni mapepo yamechukua umbile la panya. Hii ni vita kama ya Musa na wachawi wa Misri, ndio naambiwa. Lakini kwa sijasoma hiyo historia ya Musa ya wachawi wa Misri, mimi nasikia tu naambiwa. Nikasema nifanyeje? Ananiambia nataka nikuonyeshe jinsi wanaofanya kazi. Sasa mle ndani kwenye chumba changu nilikuwa nimefunga kamba ya nylon, nimeanika nguo za ndani. Si unajua nyumba za mabachela nini?
Eh.
Basi kwenye ile chumba changu nimefunga kamba huku na huku. Sasa panya mmoja akapanda kwenye ubao, akaenda mpaka kwenye kamba. Yaani ilitokea kwenye ubao ule nimeanika kama nguo za ndani. Nilikuwa nimeanika tu nguo za ndani. Sasa yule panya mmoja akapanda kwenye ubao, alafu akaenda kuuma nguo ya ndani. Alipoanza kuuma nikasema, mbona anauma nguo ya ndani? Ananiambia, George, wewe unamwonya panya halisi. Hao panya wanatumiwa na wachawi na waganga. Akichukua hiyo nguo anaruka nayo kichawi.
Aha.
Akienda kule anaweza akafunga vizazi. Anaambia na kuonyesha hivi ili ufanye kazi ya kuwaombea watu. Kuna watu wamefungwa vizazi, kuna watu wamevunjiwa ndoa zao. Anaambia pasipo kujua, anaambia utaona hiyo panya akitoka hiyo anaruka nayo hiyo nguo, alafu akija, kwa sababu sio mwanadamu ni pepo, inaanguka, labda unaikuta chini imevaa, imeanguka, wewe ukiichukua ukivaa, ile roho inakuvaa.
Ah.
Kwa hiyo unashangaa mtu magonjwa, hata kufarakanishwa ndoa. Unaweza kukuta watu wameoana vizuri, ni waaminifu, lakini unakuta wana magonjwa ya kaswende au magonjwa ya kisonono, magonjwa mengine wanapandikiza waganga, na wengine wamefungwa vizazi, wengine wamefarakana ndoa. Kwa hiyo nakuonyesha ujue jinsi ya kufanya ya kuombea watu. Sasa nikasema nifanyeje? Anaambia kama ni panya halisi ataanguka, lakini kama ni pepo ataanguka. Anaambia sema tu kwa jina la Yesu wa Nazareth. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, panya, pepo, anguka. Akaanguka chini, po, alafu akayuka pale pale.
I see.
Pale pale. Sasa niliposema hivyo, kundi zima lile la panya mle ndani ikasikia tu
Wakatoweka.
wakatoweka wote. Sasa wale majirani zangu wakasema, George, uliposema kwa jina la Yesu panya wote wameondoka. Wakaja kwenye chumba changu wakawa wananiogopa. Sema utakuwa mganga. Nikamwambia mimi sio mganga, mimi nimeokoka.
Kumbe vitu wanavyoviona.
Wanavyoviona nafikiria ni vitu vya kiganga.
Yeah.
Hata na mimi nikawa najishangaa. Sasa sijawahi fanya hivyo vitu.
Eh, alafu imetokea tu.
Imetokea tu ghafla. Sasa nikawa nashangaa, akaniambia utayaona mambo makubwa. Ananiambia nitakuonyesha vitu vikubwa vya kutisha kwa ajili ya nchi ili uombe. Kuna mambo mengine ya siri hutayasema. Kuna mengine ya kubeba mzigo. Kwa hiyo tangu hapo ikawa nikitembea hivi, yani nikikutana na mtu hata kama wewe, napewa taarifa zako zote hata kama ni za siri. Hasa mwanzoni nilikuwa nakamata watu. Sisi sijafundishwa. Na ndio maana mtu akiokoka ni muhimu sana akae kwenye mafundisho ya mchungaji.
Yes.
Unaona? Sasa nikawa naona kila kitu, yani unaweza kupewa taarifa zako zote. Kila kitu, kila kitu. Kwa mfano siku moja nienda kumshuhudia mama mmoja na mume wake. Au ni wa upande mwingine wa Uislamu. Sasa nikawa nawashuhudia yule mama akasema, wewe George umeokoka nini? Unawadanganya hakuna kuokoka duniani. Baadaye yule mume wake akasema msikilize lakini usimjadili. Sasa kilichotokea wakati anaendelea pale, yule mume yule mama kaaga, anaondoka anaenda sokoni kwenda kununua mahitaji, ni kama kilomita kutoka nje ya kile chuo cha maafisa magereza, kama nusu kilomita hivi. Sasa wakati mimi naongea na huyu baba namshuhudia habari za Yesu, yani mimi nikawa nashuhudia niliyoyaona, nilivyotokewa, sikuwa na kitu kingine, sasa nilikuwa sijajua neno. Basi nikawa namshuhudia, lakini wakati namuelezea naona moyo wangu nahama, naondoka na yule dada. Yaani kama namfuata nyuma, naona niko nyuma yake. Yani hiyo naonyeshwa, anaambia sauti inanijia. Nikasema Mungu ni nini? Yaani nikawa najiona kama mawenge wenge hivi. Kwa sababu ni kitu ambacho ni kigeni kwangu. Nikasema ni kitu gani hiki? Mbona naona vitu vya ajabu? Huku naongea lakini mimi natoka katika roho, alafu namfuata huyu mtu dada nyuma.
Nafsi sasa.
Nafsi ile inatoka inaenda huko. Sasa naambia nataka nikuonyeshe. Nikasema we ni nani? Asema mimi Yesu wa Nazareth, niliyekufa na kufufuka, niliyekutokea. Nikasema Yesu anaambia nakuonyesha ili uwasaidie watu.
Basi nikawa naenda na yule dada, akaenda sokoni, kamwona ananunua vitu, amenunua vitu, ametoa hela zake. Baadaye kilichotokea, huyu baba yuko ndani, anasema wewe subiri hapo, mke wangu anakuja. Basi mimi nikawa na nafasi za kutulia tu kuona sinema ile. Maana nimekaa pale lakini naondoka. Inakuwa kama Ezekiel wakati yuko uhamishoni, anaonyeshwa Yerusalemu, mambo yanayofanyika kwenye hekalu, watu wanavyomwabudu Tamuzi. Unaona? Yaani au kama Yohana alikuwa yuko Patmo, lakini amechukuliwa katika roho, anaonyeshwa mambo ya mbinguni, mambo ya kwenye makanisa na mambo yatakayotokea. Kwa hiyo kilichotokea baadaye, namuona yule dada amenunua mahitaji yake, anatoka pale, namuona anaenda kwenye nyumba. Yaani anatoka ananiambia nataka nikuonyeshe wanadamu walivyo. Anaenda kwenye nyumba na anaingia kwenye nyumba ya mabachela fulani, vijana walikuwa wanakaa wa askari fulani. Anaingia kwenye chumba cha kijana, naonyeshwa kwenye chumba kile anavyoingia kwa yule kijana, anamchiti mume wake. Yaani
Eh,
anaondoka anaenda kufanya mambo ya ajabu. Anaingia kwenye kile chumba, anaingia mle, mambo yote machafu yote nayaona. Nikawa nalia, naonyeshwa.
unaonyesha sasa.
Mimi nimekaa huko, hebu fikiria kilomita kama nusu kilomita au robo tatu kilomita. Naonyeshwa yote kule kwenye chumba. Mpaka namuhonga hela zile naonyeshwa jinsi zilivyo. Yule dada alivaa kanga mbili, alivaa gauni na sketi, akafunga. Naonyeshwa kila kitu. Anafunga kwenye pindo lile, anazificha kwa ndani hela alizoongwa. Naonyeshwa, anatoka pale, anatoka, yani mimi machozi tu yananitoka hivi. Yananitoka, yani nalia. Unajua kitu ukiona unajisikia huzuni kweli.
Eh, kweli yani unasema
Naona kabisa namuonea huruma yule baba jinsi anavyofanyiwa.
eh,
Sasa nimeendelea hivyo mpaka yule dada anarudi. Anarudi, namuona kwa mbali, nasikia kuumia. Sasa nikasema nimkamate hapa nini?
maana una unaenda umwambie ukweli.
Na hasira sasa. Sasa sauti inaniambia usifanye hivyo, usifanye hivyo. Yaani Roho Mtakatifu ni wa hekima.
Eh, sana.
Usifanye, usifanye hivyo, usifanye. Subiri, subiri. Basi mimi natulia tu. Anambia usifanye, nasikia sauti kabisa. Ni mimi Yesu, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Basi nikatulia tu. Lakini na hasira. Baadaye amekuja, wewe bado mlokole unadanganya danganya watu tu. Sasa ananiambia mimi mlokole unadanganya, unafikiri tu kuna kuokoka duniani.
Na hapo anakuja kukuambia.
Hakuna. Baadaye yule mume akaaga, anasema naenda na kuachia mke wangu muhubirie. Yule baba alikuwa ni mstaarabu sana. Ni Waislamu lakini walikuwa wastaarabu sana. Wanapenda neno la Mungu. Baadaye alipokaa pale, wewe unaniambia nini kuokoka nini? Hakuna kuokoka, sijui namna gani. Kilichotokea, mimi nikatulia kimya, nikamuuliza jina. Jina yake nalihifadhi, siwezi kulitaja.
Eh.
Nikamuuliza, wewe dada, yani kwa nini unamfanyia hivi mume wako?
Mm.
Mbona unamfanyia vitu vya vitu gani wewe George? Nikamwambia unatoka hapo nasema unaenda kununua mboga. Unaingia kwenye nyumba, unafanya vitu vya ajabu. Wapi? Umenishika wapi? Umeniona wapi? Wote kwa mchawi. Nikamwambia sio mchawi, mimi nina Yesu. Mimi nilimwambia nina Yesu na nina Roho Mtakatifu, amekuona umeenda kwenye nyumba fulani, nikamtajia, umeingia kwenye nyumba ile tena, kijana yule nikamuona wazi wazi, no, amekupa hela kiasi kibaya.
Mm.
Sasa pale hekima ikutumika, nikajikuta tu nimeongeza mkono kwenye kanga ile, nikachomoa ile kanga, hela zikamwagika wa Ndio maana kufundishwa, kumuonyesha, ndio maana kufundishwa ni muhimu sana.
Ili kumuonyesha. Eh, hekima.
Yule binti aliruka mbali, akaanza kuniogopa sasa.
Eh, akaona huyu atakuwa mchawi.
Mchawi, atasema wewe mchawi wewe. Nikamwambia mimi sio mchawi ila nimeokoka. Haya mambo niyafanya ni mabaya.
Mm.
Baadaye nikaenda kumwambia mtu mmoja wa Mungu, alisema, George usifanye hivyo. Sasa imeendelea hiyo hali, nikawa naona kila kitu. Naonyeshwa kwa habari ya mambo ya nchi, vitu vingine. Hata kwa kipindi kile ndio nimeokoka, nikaonyeshwa kwa habari ya Zanzibar, ile wakati ule watu vurugu iliyokuwa imetokea, anaambia ombea habari ya mabucha Dar es Salaam, ikawa nimeonyeshwa, anaambia ingia kwenye maombi.
Mm. Mm.
Na kipindi hicho mimi nilikuwa sipendi kula chochote zaidi ya, yani nikawa napenda sana mtori.
Mm. Ah.
Yani nilikuwa sijui kwamba nafungishwa. Sasa kwa sababu ni kitu kigeni, kwa hiyo nikawa ni kila chochote natapika.
Ah, kumbe. Eh.
Nikaenda hospitali kuambia madaktari, asema mbona hatuoni tatizo lote, wakanipa vitamin D, B complex zile vidonge vile ili kuleta ladha ya chakula.
Mm.
Asema siumwi, lakini koroga viazi au ndizi kunywa ndio najisikia raha na maji. Kwa hiyo nimetumia mwezi mzima
Mm. Mtori tu ndo chakula.
mtori tu. Sasa nilikuwa sijui, lakini baadaye ndio nikaja kujua kumbe niliingizwa kwenye mfungo bila kujua.
Eh, bila kujua.
Ndio Mungu akaniambia ndio maana nilitaka uone, kwa sababu unapofunga unafunguliwa ufahamu wa kiroho.
Mm.
Ananiambia nilikufanyishe vile ili nikuonyeshe. Kwa hiyo tangu kipindi hicho
Na kipindi hicho chote Mungu anakuonyesha haya mambo, umeshakuwa sasa na mchungaji ambaye anakuongoza au bado hujaenda?
Sasa wakati huo ndio kipindi cha baada ya tukio lile, sasa nikawa naenda kuhudhuria pale nilipoenda kukata shauri sasa.
Aha, okay.
Nikawa najifunza kwenye kanisa ile ya Assemblies of God taratibu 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 pale kwenye nyumba ile ya mchungaji. Kwa hiyo nikawa naongozwa, naambiwa baadaye sasa ndio mchungaji nikawa namueleza yale mambo. Ananiambia hatufanyagi hivyo. Hata kama ukiona siri za mtu ndio akaanza kunifundisha. Hatufanyagi hivyo, hatutoi siri za watu nje. Wewe unachotakiwa kumwombea yule mtu na kumshauri kwa neno la Mungu, lakini usikamate. Kwa sababu nilikuwa nakamata watu. Yaani nikikuta kama wewe una tatizo na kueleza yote afu nakukamata. Yaani hata nikifika kanisani naonyeshwa kila kitu, wanakwaya. Yaani mpaka hii leo ipo. Lakini sasa Mungu amenipa hekima kwa sasa nimefundishwa neno, hatukamatagi watu. Yaani naonyeshwa wazi kabisa. Kwa sababu baadaye nikaja kugundua kwamba ni karama neno la maarifa ambayo Mungu ameine.
Yeah.
Na hiyo Mungu aliweka akaniambia kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa sababu kwenye huduma unapoombea wagonjwa, kwa mfano niliombea wahi kuombea mgonjwa mmoja. Hasa kila nikimwombea haponi, akiwa anaharisha. Ameenda hospitali haponi. Sasa nikamuuliza Mungu ni nini? Anaambia macho yako yamefungwa, huoni, omba macho. Sasa nilipoomba nikamwambia Bwana Yesu nipe macho. Baadaye nikasikia sauti ananiambia huyo amekosana na dada yake. Kuharisha huku mfumo wa chakula, nyongo inafanya kazi. Mimi sijui mambo ya madaktari, lakini naambiwa nyongo inafanya kazi kupita kawaida, kwa hiyo inalainisha chakula, ndio maana anaharisha chakula kwa sababu ana uchungu. Kwa hiyo ili kupona, umemwombea sana, haponi, dawa yake ni kusamehe. Akanipa na maandiko. Anaambia mpe maandiko Marko 11 mstari wa 25 hadi 26. Maana mimi nikipewa sauti napewa na maandiko. Kwa sababu jambo la kwanza nimwambia Mungu, mbona sauti hizi sizielewi?
Kama changanya usielewe.
Zitanichanganya. Maana sio kila sauti lazima uiamini.
Yeah.
Nikaambia Mungu thibitisha kwa neno. Na hiyo imenisaidia sana kuwa salama, kwamba anaposema sauti ananiambia neno hili. Kwa hiyo nikawa nasikia. Hasa sasa ilipotokea wakati hata wa kuitwa, nikaambia Mungu nimekuita kuwa mhubiri wa Injili. Nikasema Mungu mimi siwezi. Kwanza wazazi wangu wananitegemea. Alafu najua kabisa lazima mtu aende Bible College, uwe na degree, uwe na masters labda ndio unaweza kuhubiri. Sasa kilichotokea Mungu akaniambia nenda kanunue Biblia. Ndio wakati nilikuwa sina Biblia. Nikaenda kununua Biblia bookshop. Ilikuwa ni Mbeya, nimeenda Mbeya. Nilipoenda kununua Biblia ananiambia fungua kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Na mimi nilikuwa sijasoma Agano la Kale, ilikuwa ni Agano Jipya tu. Sasa Yeremia nikaanza kuhangaika. Naisikia sauti inaniongoza. Nilipofungua nikaanza, ananiambia soma. Ile sura ya kwanza nilipoiona tu, nilipofungua huko mwanzoni, soma. Nimesoma, nilipofika mstari wa 4, Yeremia jinsi alivyoitwa mpaka 10.
Mstari wa 4.
Mungu akaniambia nasema na wewe. Huyu aliitwa kama wewe. Alikuwa mdogo tu wakati ameitwa, wakati Israeli wamemkosea. Yaani napewa taarifa zote, mimi nilikuwa sijui. Anaambia usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Huyo Roho atakusaidia, nitakupeleka mahali ambapo hukutegemea. Kwa hiyo pale ndio imani ikaanza kuwa kubwa. Ikaanza kuwa kubwa. Sasa baada ya kumaliza ile siku 30 ya mfungo, nikapelekwa kwa askofu wangu wa zamani wa Anglican. Alikuwa ameumwa. Yeye alipelekwa Uingereza. Ndio kwa mara ya kwanza mimi kumwona mtu aliye kiwete kutembea, nikiwa mshirika. Na ndio maana nasema hivi, vipawa sio kwa wainjilisti au wachungaji, lakini mtu anayeamua kujitoa kwa Mungu, Mungu anamtumia. Sasa nikaondolewa Mbeya, nikaambiwa nenda Dar es Salaam. Kuna huyu mzee, huyo mzee sasa hivi ni marehemu, alikuwa ni askofu wa diocese ya Dar es Salaam, marehemu aliitwa Christopher Mlango. Alikuwa askofu wetu wakati kabla sijaingia Assemblies of God zamani nikiwa Anglican. Kwa hiyo akaniambia huyu mzee ana matatizo, nenda Dar es Salaam. Mimi nilikuwa sijui. Sasa nilipofika Ukonga pale magereza, nikaulizia, sema huyu aliparalyze. Kumbe Mungu alisema naye akiwa Uingereza. Anasema aliniona kwenye picha. Sasa nikaenda pale Santa Marco Buguruni, kuna chuo chao cha Anglican hapa. Baadaye nikaenda, wakanielekeza niende Muhimbili ambapo nyumbani kwao Upanga, nyuma ya Muhimbili. Sasa nilivyoenda pale, alivyonipokea tu nimkuta amepooza, yuko kwenye wheelchair, haya magari.